Shikamoni baba zangu, wengine mambo. Mimi naitwa Abayo, ni mtoto wa kwanza wa JustinKalikawe na huyu hapo ni mdogo wangu. Tumekuja hapa kwa niaba ya familia. Mama yetu yupo mbali, anaishi Bukoba. Nawashukuru sana kufika hapa na kuwa na sisi. Nawashukuru kwa kumbukumbu zote nzuri. Nawashukuru pia kwa support ambayo mmetupatia. Nilikuwa mdogo lakini bado nawakumbuka marasta wote waliokuja nyumbani kipindi baba amefariki, wakakaa na sisi na bado wakawa wanaendelea kututembelea. Nawakumbuka sana, ninaishi kwa ajili ya upendo wenu, na sio nyie tu, hata huko pote ninapopita, kila sehemu nikisema, wakiniuliza wewe ni mtoto wa JustinKalikawe, ninapata favors nyingi sana. Naweza nikafika sehemu labda nafasi zimeisha, lakini nikapata kwa sababu tu ni mtoto wa Justin, siwezi kukosa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa japokuwa baba yangu hayupo duniani tena, lakini roho yake bado na kumbukumbu zake bado watu wanazo, na upendo wa watu kwake na wa kwake kwa watu bado unajidhihirisha kwenye maisha yetu. Siku ya leo, miaka mingi nimekuwa nikisema tunaandaa muziki, tutautoa, tutafanyaje, lakini leo naomba niseme tu ukweli kwamba tumeshaanza. La tarehe 12 niliupload wimbo kwenye AfroTunes ambao ndo wanaomiliki Boomplay. Kwa hiyo wamenipa siku 5, wimbo ndo utaweza kuwa kwenye outlets zote ili watu waweze kuupata. Kwa hiyo nawaomba support yenu. Ukishaweza kuwa kwenye hizo outlets, watu wataweza kusikiliza nyimbo zake ambazo baadhi tumejitahidi kuziweka katika mfumo mzuri, lakini nyingine nyingi sana bado zinasumbua. Kusema ukweli, tulibahati wa kupata, sijui ndo anaitwa sound engineer mmoja, alikuwa anatoka Kongo, ndo aliweza kufanya nyimbo zake zikatokea kama alivyozifanya yeye, lakini kwa bahati mbaya hayupo na sisi tena hapa duniani. Kwa hiyo imekuwa tulijaribu pia hata Uganda kwa masound engineer wengine, lakini hawazitoi kama vile zilivyokuwa. Ni wachache sana wanaweza kusikiliza mziki wake na wakautoa vile vile. Kwa hiyo bado nazidi kutafuta watu mbalimbali wanaweza kunipatia msaada, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo nyingi bado zipo kwenye ule mfumo wa zamani, na hizo quality kwenye hizo sehemu wanazouza miziki online inakuwa hazikubaliki. Kwa hiyo nitaweza kutoa miziki mingi kiasi, lakini sio yote, lakini yote mtaipata. This time ninaongea ukweli, mtazipata zote. Ninawashukuru sana na nimefurahi kumuona baba yangu Atanasi. Yes. Ndio, na wengine wote, Ras Gwandumi, ninakuona kwenye maandiko, baba yangu ameandika sehemu nyingi, mlikuwaga wote na marasta wengine. Nawashukuruni sana sana sana. Kuna vitu vingi zaidi ya muziki aliyokuwa anaimba, kuna maandishi alikuwa anaandika, yote nitaweza kuupload, mtakuwa mnaweza kusoma. Bahati nzuri mama yangu aliyatunza yote, yapo vizuri. Nawashukuru sana na mbarikiwe. Na karibuni Bukoba.
Bukoba sehemu gani?
Tunaishi Bukoba Rugambwa Sekondari.
Ah, pale mjini pale.
Ndio. Bukoba mjini.
Na mtu alinionyesha milimani kwenye mawe mawe kule.
Huko huko.
Sawa sawa.
Asante Abayo. Niwaambie kuna surprise ambayo naona umeshafika. Huyu ni producer wa hayati Kalikawe.